Bwana ni Hamadi Kiloba live. Bwana vipi ndugu yangu?
Asante sana ndugu mtangazaji, niko live hapa na ndugu zangu, tuko center hapa, tumetulia, tuko live kabisa katika kuzungumzia mafanikio ambayo tunaweza kuyaendea kati ya Simba na Yanga, pamoja na mafanikio yote ambayo yanafanyika. Kwa mfano Yanga wanatumia uwezo wao na nafasi yao kutafuta mafanikio yanayokwenda, lakini na sisi Simba kwa nafasi yetu, jinsi ambavyo tunaweza tukatumia katika kutafuta mafanikio ambayo tunayapata. Ndio maana tukasema Simba ni kiboko. Yaani Simba ni kiboko. Ukitaka kuchukua takwimu unaweza ukauza usiuze nyumba, ni bora wewe uingie ubia chini fremu juu unalala. Yaani maana yake tunachosema kwamba sisi Simba katika historia yote ya kwenda kufuzu katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika, yoyote akitufunga hata kwao mbili, akitufunga tatu, tunajua hapa hatoki. Mimi ninachoomba, nasema mpira wa Tanzania umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Tuwapongeze Singida Fountain Gate kwa mafanikio waliyopata katika kuisimamisha nchi nao kuingia katika malengo tunayohitaji. Yanga anapopata mafanikio usinune. Wewe unatakiwa ujue kabisa Yanga kweli katumia nafasi kapata mafanikio. Je, Yanga anapokutana na mimi mafanikio yake yanakuwaje? Leo tunalawama mwalimu hafai, mwalimu aondoke, kuna mwingine ajui Kiingereza. Yaani picha linaanza hivi, ni kusimamia majukumu ya wachezaji. Leo analaumiwa Kapombe, unamwangalia Kapombe anapokuwa anakwenda kucheza na defense anakwenda kushambulia. Hapa nyuma namba 6 ya Kanuti, nani anashuka chini kuisaidia Simba? Kama mwalimu hana ufahamu wa kuisaidia timu katika marking ya kukaba, timu unakuta inazidiwa, lakini Simba inasubiri one place from another. Alafu tukubaliane kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atujalie, Simba inacheza football. Jamani, kuna lazima hodi upige mtu ndo aseme hodi, unasema karibu. Kubaliana na mabadiliko pindi yanapofanyaje, yanapojitokeza. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo ya Simba, kwa kikosi ambacho kinapangwa, kwa mafanikio ambayo tunakwenda, ndio Simba hiyo. Ila tumuombe Mwenyezi Mungu kusimamia mafanikio ambayo yale tunayapata. Ndio maana leo Simba unaweza ukaishambulia, alafu baadaye Simba ikaja ikakushambulia na ikatafuta mafanikio. Kwa hiyo Simba bado iko bora, itafute Simba kwenye rekodi ya kutafuta mafanikio yake. Ni tayari ana nafasi ambayo amepita kwenye kila hatua katika ile football anaicheza, kwamba tucheze, ukifanikiwa kunifunga nifunge, ukishindwa nitakufunga. Tumepita katika nafasi zote. Kwa hiyo wewe Yanga wanapokuwa wanacheza vizuri usilalamike. Yanga wanacheza nafasi binafsi. Yanga leo kutoka center forward namba 9 mpaka namba 10 kwenda 11. Kwa kina Max Nzengeli pale kuja kwa kina Pacome, Festoni Aziz Ki. Sifa kubwa kwamba ya forward backline ya mbele ambayo ina uwezo wa kupiga pasi kubwa kuliko pasi ndogo. Simba tunacheza total football. Watu wanakuja tunasogea. Ndio maana Yanga wakijaga wakipiga, Simba wakienda mbele kuna Kibu analala nao mbele, tunaondoka nao. Kwa hiyo mimi niko live, niko live ndugu yangu. Mimi ninachoomba tumshukuru Mungu kwa kile ambacho tunakifanya kwenye michezo Tanzania. Tuko vizuri. Motivation yetu ni nzuri, kila mtu anapambana kwa nafasi yake. Yanga wako vizuri. Yanga wako vizuri. Wewe unakataa vipi? Ngoma inapigwa kati kwa sababu kitendo cha kutolewa, kwa mfano mjumbe alisema kitendo cha kutolewa kwamba Mudazili haya chini ni kuongeza spidi ya mbele, kumuingiza Musonda au Mzinza, ambao watu wakiingia mbele wanatumia spidi zao kuzipiga counter pasi ndefu kuingia ndani. Lakini wale watu wakikutana na timu tofauti ambao wanalala nao, wakilaliwa wao mbele, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie promotion yangu ya Simba na Yanga. Tuzishukuru timu zetu kwa nafasi ambazo wanazitumia, lakini Simba bado ni bora. Hatuhitaji maneno maneno, Simba sijui acheze nani, Simba sijui acheze nani. Simba ina nafasi zake, kila mtu atalala na mtu. Leo tukisema Mzamiru Yassin ashuke chini kama namba 6, ina maana Putin anaenda wapi? 7 lale Makonde, 8 hapa anasimama Fabrice Ngoma, 9 Moses Phiri Kiwete yule. Mwache asimame hata dakika 10, mwache agonge kati. Yaani zinagongwa zinapigwa. Hapa kuna Saido Ntombandokiza. Umenielewa? Hapa kuna Saido Ntomba, kwa sababu Saido Ntombandokiza. Hapa kati kuna Clatous Chota Chama. Chama Chama tunacheza Zambia, Chama anamwambia Robertinho fanya sabu. Sasa mimi najiuliza kwenye kichwa, anatakiwa kutoka Chama au Chama anamwambia fanya sabu? Sababu tayari Onana watu wameshamjua wanamkaba kwenye njia. Sasa tunapiga one touch, yani njoo uje tucheze. Simba tunago tulia utayarisha. Mimi ngoja nikwambia usonge mambo mengi ngwe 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 nini. Niko live hapa. Niko live. Yaani tunaposema mtayarisha ina maana Simba zinapigwa kati pale. Zikipigwa pale kati zinakuja mnakaba, mnaondoka, mnatembea. Sasa tofauti ya listi na kikosi, listi iko vizuri, kila mtu kapewa jukumu lake, lakini watu wanatamani kwa nini asianze huyu akaanzia huyu. Kumbe tunagundua kila mtu ana nafasi yake, lakini ukubwa wa timu ndio unafanya watu wakuu waje, wakuye. Yaani unakuya, unakuya, unakuya. Ukia sasa ngoma ikipigwa mpaka timu ya taifa tuna midfield mbili, Muzamil Yasini, tuna center forward Kibu Dennis anasimama kati, pumzi inachezeka. Yanga ni wazuri sana kwenye kushambulia, ni utayarisha. Yani chumba, yani aliyetumia short time na aliyelala chumba kimetumika. Eh bwana, samani, nyumba ya wageni unaweza ukatoka Zanzibar ukaja hotelini ukasema mimi sikai hapa, ndugu yangu atanifuata. Ukilipa hata 30,000 lakini chumba kimefanyaje? Kimetumika, haijalishi umelala. Kwa hiyo timu zetu ziko babu kubwa, tuishukuru kwamba hata chama chetu, yani jinsi tunavyoendelea Mimi ni Simba Sports Club.
Hamadi, kwanza wewe Simba Yanga? Kuna watu wanakuambia wewe Yanga kwa unavyozungumza zungumza.
Mimi ninapozungumza Yanga nazungumzia football. Watu wanawalaumu walimu. Kwa nini unachukua mwalimu mwenye uwezo mdogo, wachezaji wana uwezo mkubwa? One place from another. Yani hatua moja kutoka hatua nyingine inaleta maana. Pointi ya kwanza, hata mwalimu wa Yanga anaweza kaipanga Yanga, lakini mwalimu wa Yanga hawezi kumfundisha Pacome, hawezi kumfundisha Max Nzengeli. Yani Diarra anakaa golini, fullback right anakaa yao yao. Namba 3 anakaa Lomalisa Mutambala. Namba 4 anasimama Ibrahim Banka. Tofauti ya Banka na Dickson Job ni urefu, lakini level ni hii. Yani akicheza Jobu, akicheza Banka, yani sasa yule Ibrahim Banka anapocheza 4, Mwamnyeto akicheza 5, ina maana pale level zinakaa hivyo, wanang'aa pale kati. Yani zinagongwa zile pap. Hapa chini anaachwa mfupi ambaye ni Mdazili haya. Anacheza chini fupi kama namba 6. Mdazili anacheza 6 huku kama atalala Moroko aendelee na maisha yake kwa sababu yao yao yupo. Yani anavyocheza Moroko na yao yao ni sawa sawa alivyokuwa anacheza Moroko na yao yao ni sawa sawa aliyokuwa anacheza Jomve Bukungu pamoja na Shiza Kichuya. Hey, wakati tuko Simba, Kichuya anacheza namba 7, Jomve Bukungu anacheza namba 2. Bukungu anaambia Kichuya yuko huku huku. Kichuya anakuja na direct kama kati anakaba, yani forward ikienda Kichuya anarudi. Jiulize Shomari Kapombe anapokwenda namba 2, nani anarudi nyuma? Niko live, ndio maana nakwambia Simba kiboko, yani watu watayarisha. Yani kwa matokeo ambayo tunakwenda nayo, tumshukuru Mungu kwa kila uwezo unaofanyika kwa kila timu. Yanga wana uwezo mkubwa sana kwa nafasi wanazozitumia. Tumesema kutoka namba 6 kuja namba 7. Namba 8 Khalid Aucho ni mtu ambaye ana umbo kubwa. Center forward namba 9 Festoni Kalala Mayele. Wale wamemsimamisha Max eti namba 9 Yanga na Mzize. Clement Mzize namba 9. Namba 10 anacheza nani? So Max Nzengeli. Anacheza Max Nzengeli. Namba ngapi hiyo? Namba ngapi? 11 anacheza nani? Unasemaje Stefano? Kuna kipindi anaotoka Pacome anaingia Stefano. Pacome anacheza wapi? Yaani pointi iliyopo kwamba hivi kila mtu acheze kwa nafasi yake kwa jinsi ambavyo anavyocheza. Tuipongeze Yanga kwa nafasi ambazo anatumia. Ila anapokutana na timu ambayo haipo kwenye mfumo anayotumia, Yanga anapata shida sana. Sababu Yanga anapokutana na Simba, Simba ameweza kufuzu klabu bingwa katoka 2-2 na Power Dynamo. Simba anamaliza ligi amemchana Yanga 2. Simba anacheza Simba Day kampiga yule Power Dynamo 2. Simba kacheza na Singida yani Patulo, kacheza na Yanga kachukua mpaka ngao ya jamii. Tunachosema tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Twende kwenye promotion. Tuingie wote tupangwe makundi. Mechi ya kwanza ipigwe Chamazi, ya pili ipigwe Ubelgiji. Yaani Simba tunalala na mbele na Yanga tunawabaka.
Bwana Brother Hamadi, shukrani.
Asante, asante sana ndugu yangu, niko live kama kawaida, kama kawa. Simba kiboko, uongozi utulie, tunahitaji mafanikio, hatuhitaji atoke huyu atoke huyu. Kuna mwingine English hajui. Kosa kubwa la kocha, makocha wote dunia nzima, kosa kubwa ni kupanga kikosi na kushindwa kukisimamia katika pointi iliyopo. Hata Robertinho kama ana timu nzuri anamwambia Shomari ana mtindo ule ule wa kulala, nani anamsaidia nyuma?
Fanya mabadiliko ya kile kinachowezekana. Kwa hiyo kwa kuelekea Simba tuiache kama ilivyo, kwa matokeo wanayopata ndio mabadiliko yanayotokea. Kwa hiyo Simba ni bora zaidi, hata ukitafuta kitakwimu wote washachanwa. Power Dynamo kachanwa mbili, Yanga kapigwa mbili kwa Mkapa. Hapo hapo wametulia, tunakwenda zetu, tumemaliza. Asante sana, niko live kama ndugu zangu. Yani hapa Simba ni kiboko, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tupangwe makundi, mechi moja Chamazi, ya pili Ubelgiji. Tukilala na nyinyi mbele Yanga tunaingia nusu finali, tunaenda kufanya mazoezi kurudi Super Cup, tunarudi Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.
Yaani nimehoji swali moja tu.
Shehe wangu, nataka nikwambie kitu hiyo, wewe anaongea kidogo.
Pengine
Unasikia? Tulitegemea utamuuliza maswali kwa sababu maswali yalikuwa ni mechi ya kule, huyu anaongea kama ana nani. Lakini nimegundua ni Yanga.
utapata wapi?
Wewe unazungumza kama unaalisha vile. Yanga nzuri. Wewe utakuwa muulize maswali kwa mujibu wa mechi alivyoiona kama alivyoniuliza mimi.
Swali la nini? Chukua mwingine, twende.